Mtoto wa mahali hapa alikuwa Kampala na tukaanza maombi depuis jeudi usiku tukalala na vendredi na 10 wakati tulianza omba, Mungu akatuambia ya kwamba muombee Amosi, iko Kampala, anatavuka barabara atamgonga. Tukaomba, Mungu ni mwema. Kumbe ile wakati ye sauti iko nasema na sie hapa, ye kijana iko mubarabara, bali mgonga moto mwenye alikuwa anambeba akakufa pale pale, yeye akarudia tu kidogo hapa, na leo ni mzima. Nashukuru Mungu. Tusimame kwa miguu yetu tusome verse moja, zingine tutaisoma na tunaikata kwa kuheshimu Mungu tu. Na wakati kuna soma usomi hii, mimi najua kuko mapepo zenye ziko naondoka mu watu hapa, kuko magonjwa ambayo iko napona, na sasa tutamaliza, utashangilia Bwana. Peut-être ile mamulongeje walikuwa wamekutegea haitakupata, sasa utashangilia neno la Mungu. 1 Jean chapitre 1er verset 1er. Waraka wa Yohana wa kwanza sura yake ni ya kwanza na mstari yake ya kwanza.
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
1 Jean chapitre 1er verset 1er, au nom de Jésus nous lisons.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lile lilikuwako tangu mwanzo,
Ce qui était dès le commencement,
tulilosikia,
ce que nous avons entendu,
tuliloliona kwa macho yetu,
ce que nous avons vu de nos yeux
tulilolitangaza,
et que nous avons contemplé
tulilolitazama,
et que nos mains ont touché
na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima.
Concernant la parole de vie. Amen. Pigia neno makofi. Ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu et que nous avons vu de nos yeux, ce que nous avons contemplé et que nos mains ont touché concernant la parole de Dieu. Amen. Thème yangu inasema hivi: comment entendre, voir et toucher Jésus. Namna gani kusikia, kuona na kugusa Kristo. Namna gani, mbinu gani, qu'est-ce qu'il faut pour attendre Jésus? Namna gani kusikia? Parce que Biblia inasema mu Romains chapitre 10 verset 17, la foi vient de ce qu'on attend. Kusema uende mbali na Yesu, kusema uishi miujiza, kusudi uexploite maajabu ya Mungu. Kama uyavukia hizi ngazi tatu, hawezi kusa baraka za Mungu. Utazisikiaka, utazionaka, lakini hautaziishi. Na pamoja na ufunuo nimepata hii kichwa ya somo nikielewa ya kwamba kanisa linazoofika kwa sababu batu wamebakia kusikia tu. Bamaskini wanasikia watu wanakuwa na pesa. Mtu anapataka 1 million de dollars, mtu anapataka 10 million, anamsikia tu inapita. Mwingine alishasikia ndio ashafanya bien, mais alionaka tu, lakini le plus fort, le plus bénéfique ni mwenye un alisikia, deux akaona, trois akaishi na akashika. Amen, amen. Danger yenye.
Iko hapa, ngoja nianze kumwili yako na kumwili yako. Kila kitu chote kenye kinaweza ingia mwa hii mwili kiko na trois porte ya kuingia. Basi scientifique wanasema ni cinq sens, lakini mimi nasema ni trois porte ya kuingia mwa hii mwili. Mlango wa kwanza wa kuingiza vitu mwa hii mwili ni masikio. Masikio ni mlango ya kwanza ya kukuingizia vitu, baraka au laana. Inakuwa kunini? Miujiza, maendeleo, kuinuliwa inakuwa kwa njia ya masikio. Daire watu wengine wa mingi wanasema mwanaume na mwanamke, mlango ya mzuri ya kabambi ya kumwingizia vitu, pesa nini, ni masikio, lakini sie ni wanaume ni macho. Sasa ile mlango ya pili njo yenyewe mimi naita macho. Ya kwanza ni masikio, ya pili ni macho, na ya tatu neno.
Amen.
Amen. Neno inafanya mateka sana. Acha niseme kama nasema juu ya neno, linda ulimi wako, kwa sababu inasababisha mambo mengi sana sana sana. Alors namna gani kusikia maintenant Yesu? Mimi nataka définir trois points juu ya définition ya comment entendre. Tunasikiaka un kupitia wenye viko karibu yetu au wenye walitutangulia. Kila mtu hapa iko na kwenye alipata information, soit kufamilia yake, alikala na baba siku mingi, alikala na mama siku mingi, alikala na grand frère siku mingi, anaanza mwambia vitu. Ile ni filière ya kwanza au ni njia ya kwanza ili tupate kusikia vitu. Imani yangu kama inaniambia ndio, Mungu hatasema hapana. Na imani haikuya tu ovyo ovyo. Imani haitoke mbinguni bila mlango wake. Imani iko na njia yake, ni kusikia kwanza. Vyenye utasikia hapana, vitakuangusha chini, vitakuletea woga au vitakurudisha nyuma. Vyenye utasikia sasa vya mzuri ndio vitaacha unakuwa na nguvu. Kama tuko na nguvu, kama tunasimama hapa sasa hivi, haiko juu tuko wanaume, lakini ni juu tuko na information juu ya Kristo, tumesikia. Ukikuwa wa kuelewa na kusikia utapona, lakini kama usikie utabakia vile vile. Sie wote tuko hapa tunatofautishana na kadiri ya kusikia. Kuko mtu anaweza sikia habari, zile habari zinampanique na anakosa position. Lakini mimi naambia watoto ya Mungu, chenye kinaingia hakiwezi kutatiza, lakini kenye kinakutoka ndio kenye kiko na problème. Kenye kinatoka kwa. Donc masikio, njia ya kwanza yenye inataka tunasikia mengi ni wenyewe alitutangulia. Asante. Kama uko na mtu mwenye alishaéchouer mu maisha, ukamtia pembeni yako, uko na baraka. Kama uko na mtu maisha pata madéception, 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 na hauna imani, haukomale, angalisho juu gisi mtu anasikia mara mingi, ndio gisi imani iko nakuya, ndio gisi imani iko nakuya. Ah, mimi sikwambie aseme ukimbie watu je ni échoué mu première année alors nikimbie. Hapana, sikwambie vile. Mimi nasema kuko wale watu wenye kazi yao biko na langage ya kudécourager, kudécourager na kudécourager. Yake tu kama hayavunja watu moyo hasikia mzuri. Njo karama yake. Njo wale wenye niko nasema.
Ule mwenyewe hata unakutana huko nafagia mkanisa, anasema hapa kwenda kwao hapa. Anakutana na wewe uko naenda kukanisa, anakuambia biko nakosa tafutia watoto yao yuko naenda makanisa. Donc ufanye kizuri, yeye atasema atakigeuza kile kibaya. Ufanye kibaya, donc hatakigeuza kuwa kibaya zuri kibaya, atakuencourager. Lakini mtoto ya Mungu, kama unakutana mtu wa Mungu ukafanya kibaya, atakucorriger.
Amen.
Na akakucorriger, bien sûr utakuwa pale pale utakwazika, lakini la nuit porte conseil, utasikia mzuri kesho. Sasa kusikia Mungu, Mungu haiko mtu na haya kuwaka mtu na hata kuwaka mtu, hata kuwaka mtu na sasa ya mafaiblesse ya mtu. Mungu ni mwanadamu, wakati yenyewe anakuja kukomboa ili tumkutane naye tumguse, na wakati ya development yako utaona mtu mwenyewe Mungu alikatalia amguse na mwingine akatalia amguse, akaitikia amguse. Biblia inasema wako kule yulu, lakini acha nifungue masikio yangu juu ya kusikia tu. Kama uko na shida ya mubaya sana ni kukosa masikio. Mimi siseme kukosa masikio benye biko baodi benye ya masikio yake masikio ya mwili, lakini kuko masikio ya roho wenyewe niko nasema hapa. Hii ni masikio ya roho, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba aseme siku ile, aseme Yesu atakuja na waliokufa batasikia. Habatasikia na masikio hii ya mapapio hii, batasikia na masikio njoo ingine kuna semea sasa. Ulishaona mtu analala anakuambia aseme mtoto nilikuwa nakusikia huko na kuya. Ulishasikia mtu anasema vipi? Umeshasikia mtu anasema vipi? Lakini acha nikwambie, mtu mwenyewe yuko averti, kama mwizi anakuya, anakuwa analala, unasikia watu wiko nakuambia mtu yuko nakuya, mtu yuko nakuya. Yeye yuko na témoignage moja hivi, alikuwa anasafiri, shoferi akatafuta kumuua, akasikia mtu anakuja mwambia Pastor Joseph, uende kamata mlango ya gari ujitie hivi sasa, usitoke. Na kweli wakati yenye alienda kwa mlango, anaingia tu anakamata hivi, kusema atoshe hivi, shoferi alikanyaga sijui vitu gani sijui gari, ile mlango ikakuya ikajipoa. Kumbe shoferi alikuwa mlengo ya kumuua huyu bwana, lakini bwana alikuwa averti.
Amen.
Mambo ya ndani yenye Mungu anasemaka nao ilishakufa zamani, na wale wenye ilishakufa niko na pia batangazia ya kwamba leo ni siku ya kusibula ile masikio, leo ni siku ya kusikia tena upya. Acha ukuwe unasikia tena sauti ya Mungu. Jambo la pili, Mungu anakuyaka limoya mu maisha yetu juu atukomboe, lakini anatutembelea kila mara juu ya kusema nasi.
Amen.
Mungu anakuya limoya juu ya kutukomboa. Le salut vient une fois, mais pour nous parler, il vient chaque fois.
Amen. Amen.
Nasikia Papa Milango alisemaka nilikuwa nafundisha. Sasa leo sitakuwa napiga migulu nikwambie, ah. Mwenye anarater salut usiwazi aseme batakudelivra juu kingie wokovu. Acha nikuhakikie mbele ya Mungu, kama unasahau, kama unakataa kuamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata bakuletee hapa Petro mwenyewe anafufuka akufanyia deliverance zero. Biblia inasema Lazaro akakufa. Yesu anakuja, anafika kwao Lazaro. Kwao Lazaro ni wapi? Acha niulize kanisa. Kwao Lazaro ni wapi? Karibu. Amen. Pigia huyu mama makofi makubwa. Yesu anafika Betania kwao Lazaro, badada yake wawili Maria na Marta. Anakutana Lazaro kao amekufa. Yesu kazi yake ni kumurendre akuwe vivant. Akisha kuwa vivant, kazi ya kufungula makamba njo hapa sasa. Ufufuo ni wa Kristo, lakini kutosha ile mapepo ya bongo, uzinifu, njo hapa sasa. Usiwaze sasa kupe thérapeute mwenye hata kuyaka juu ile mdomo yako, mie njo thérapeute wa kwanza mwenye wa kuambia.
Amen.
Kazi ya Yesu anafufua, lakini kufufua Lazaro, kufufua kwa Lazaro akatoka anafungiwa. Raison pour laquelle kuko watu wenyewe baliokoka lakini bakabakia na vyabo.
Amen.
Bakabakia na nini? Siwezi poteza thème yangu, niko muleso comment attendre. Comment se fait-il? Balishazika huyu kaka, jina yake imechange. Oh, asante sana. Haiko tena Lazaro, lakini amekuwa marehemu Lazaro. Niko nasema na mtu mmoja mwenyewe amepatia jina ya pili prénom, ile prénom inataka toka, unataka rudishiwa ile jina tena. Unataka rudishiwa ile jina ya kwanza. Ameingia mkaburi, lakini kenye kinanibariki sana ni kwa sababu yeye Kristo mwenyewe nafundisha mchana wa leo, uweke tayari masikio yake kumsikiliza. Akasema na Lazaro, Lazaro akasikia sauti ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Comment se fait-il maiti inaweza sikia Yesu? Mais wewe mwenyewe uko unakula ndugu na unavala zilipendwa, unakataa sikia Yesu. Maiti inasikia?
Yesu.
Maiti inasikia. Na inasema s'il vous plaît. Mais leo niko naambia mtu mmoja, niko nakuya prophétiser. Mimi nakuya tabiri juu ya mtu mwenyewe iko mnjia za mbaya, asikie Mungu.
Haleluya.
Asikie nani? Na mtu mbaya aache njia zake amrudie Kristo. Lakini kwa sema mwata kuona tumasikio tu takusikia basi. Hakuna mwenye anasikiaka bila kupata sauti yenye namwambia. Soma Rome.
Yesu Kristo.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Sasa unaweza ita nani? Unaweza ita je mwenye ukuamini? Kama uliamini kimbirikiti, acha nikwambie leo hautaita mtu mwingine, ni kimbirikiti tu ndio.
Amen.
Je vous dis franchement, kama uliamini Mahomet, kuko watu wenyewe wanasahau kila wanasema subirai. Juma alikuwa kwa Waislamu. Lakini wenyewe waliamini Kristo Mwokozi wetu. Kama anakwala anasema Yesu we.
Amen.
Kama anataka pungukiwa anasema Yesu we. Sikia, hakuna jina lenyewe linaokoa isipokuwa jina la Yesu.
Amen.
Mtaliita jina na mkuamini.
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikiliza?
Sikia sasa. Ili Swahili yenu.
Rudilia ile swali mzuri.
Tena
Comment donc invoqueront-ils celui qu'on n'a pas cru? Comment ils croiront sans entendre? Soma, soma.
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Wasemsikia. Hatuna masikio sie wote tuko viziwi. Alonjo maana tuko naenda selon vyenye tunayua tu. Utaamini je?
Amen.
Hauyamalizia, hauyamaliza.
Amen. Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Hey. Utasikia eh. Batiba ubiri.
Amen.
Ona sasa.
Amen.
Nyie mnajua tu benye batabahubiri namna gani mulizala, mutazala na mutalinda watoto. Ila iko prédication, ça ce n'est pas l'évangile. Ça ce n'est pas l'évangile. Non, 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 non. L'évangile ni maisha ya Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria, hapana kwa tendo la mwanadamu, lakini kupitia Roho Mtakatifu. Premier élément. Deuxième élément, évangile ni maisha ya Yesu, namna gani alikomaa. Alikomaa bila dhambi, alitembea kama mimi, lakini hakufanya dhambi. Mimi nashangaa kwa mtu mwenye nasinzia saa hii, mimi naweza shangaa isipokuwa na mapepo sijui. Jambo la tatu ni évangile juu ya msalaba au trois saba, mateso ya Yesu, kifo ya Yesu na kufufuka kwa Yesu. Jambo la mwisho, kurudi kwa Yesu. Kama siwaambie kama Yesu atarudiaka, tutakuwa saba hai na Waislamu. Qurani ya 46 na mstari wake wa 9 inasema ya kwamba Muhammad mbele ya kufa akaambia watu yake, wale watu yake, watoto wa mama mdogo, akamwambia mie sijua kwenye mimi naenda, mie sijua kwenye mimi naenda mshindebrie, lakini Yesu wetu akatupatia ahadi tatu, akatuambia hivi: Yesu, il est plus fort que Mahomet. Il est plus fort que Satan. Il est plus puissant que le Kimbangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mie sihubiri Mungu Kimbangu, sihubiri Mungu muti, lakini mimi nakuhubiri Kristo.
Yesu oyo.
Ye mwenyewe mbele aende.
Hallelujah.
Aliniambia hivi, usiogope Musa, mimi naenda kuandalia makao. Usiogope Musa, natuma Roho Mtakatifu, natuma Roho Mtakatifu. Asante, asante basi bajene. Roho Mtakatifu akakuya, troisième promesse. Juu ya kwanza ilishatimilika, ya pili ilishatimilika. Sina boga, sina hofu ya kungoya retour ya Kristo. Sina boga, sina mashaka ya kungoya retour ya Yesu.
Amen. Hallelujah.
Mie sina mashaka
Amen. Amen.
kwa sababu 1 Thessaloniciens chapitre 2 verset 13, 14, 15 inasema hivi: heri wafu wafuae katika Bwana, kwa sababu wakati yenye tarumbeta italia, batatutangulia kwanza, batafufuka kwanza.
Hallelujah.
Bale waliomwamini Kristo batasikia. Joseph, sema ile suruati mzuri, sema huyu ndiye alipatia kale ka
They ask him where we are going.
Sasa walimuuliza unaenda wapi?
He say, even me myself, I don't know where I'm going.
Hata mie sio kwenye niko naenda.
So we are following Jesus who knows the way to heaven, the way to Father.
Sasa sisi tuko nafuata Yesu ambaye anajua njia na njia ya kufuata.
So that is why I get saved,
Ndio maana niliamua kupata ukombozi, kwa sababu Yesu ni njia, ukweli na uhai.
because Jesus is the way and the truth and life to heaven.
Makofi, makofi mengi.
Kwenye anaenda na ajue kama iko napeleka watu wapi.
Amen.
Lakini Yesu Kristo yeye kwanza ndio njia.
Amen.
Ukamwamini unakuwa deja munjia ya kwenda kwa Baba.
Amen.
Sasa sikia Yesu, sikiliza Yesu. Akasema hivi katika Jean, Yohane sura yake ya 5 mstari wake wa 25. En vérité, en vérité, je vous le dis, l'heure vient et elle est déjà venue où les morts attendront. Hapana les adorateurs, hii haiko ya baadorateur. Ya baadorateur ni Jean chapitre 4 verset 23, lakini hii ni juu ya wafu. Soma 5 25.
Jean chapitre 3 verset 25.
Chapitre 5.
Verset 25. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasiosikia waisikiao
Naambia nini? Saa inakuja na sasa ndio hii. Mwana wa Mungu, wasiosikiao
watakuwa hai.
vivro wataishi. Unasikia? Kama mtu asikia hawezi ishi, papa bila. Formule ya kuvivre ifo kusikia. Masikio yetu iko wapi?
Yes.
Tunasikiaka tu vitu yenyewe watuambiaka, acha nikudécourager, acha nidécourager wale wote benye niko nasikia vitu. Tumesikia vitu vya mingi bandugu, tumesikia vitu vya mingi. Ni wakati ya kuona sasa na kugusa. Ningeisiaka tu munabii ya kusema basi utakuwa pasteri, huyo alinitabiria, huyo anitabiria, utakuwa pasteri. Siku moja nilikuwa na madame, mtu mmoja akatuambia ase wewe utakuwa na kanisa mkubwa. Nikasema no. Mimi sitakuwa na kanisa mkubwa, nilishabisikia, mimi napenda nilione, napenda niguse sasa. Unabii banasemea bongo wakati yenyewe inakuwa mimi nakutabiria, ule nakutabiria, na hakuna hata kamweke kasha tendeka. Utajidécourager na utakuwa kamdomo tu, utatangatanga kuvunja maombi hapa. Nabii anakuwa iko na licho moya, unasema walicho moja wanaonaka. Nabii anakuwa iko na macho mbili, unasema wa macho mbili anaonaka. Nabii anakuwa wa kilema, unasema umemi kilema ndio ninaonaka. Kwa sababu ya nini? Ushabakia tu mkusikia tu, mkusikia tu. Sasa mimi sipendi mkuwa nasikia tu, mupande ingine dimension, mwanze ona sasa kenye kiliacha anabakia ku Mungu kwa sababu balimwambia utazala. Papa Eli kamwambia kesho, mwaka kesho utapata mtoto. Wakati aliona bebe, dimension yake tena imani ikapanda. Uko na yumba yumba, jua huyaanza ona, sasa utaanza ona, utasonga tena mbele. Ukishaona unagusa, ukishagusa utaamini sasa. Biblia inasema Tomaso alikuwa na Kristo, alitembea na Kristo, aligusa Kristo, lakini alikuwa bado kuamini. Ndio maana Jean anasema yenye Isaya alitutabiria, yenye Yeremia alitutabiria, yenye mitume manabii wote walisema, tuliona Yesu Kristo anakuja, tukampokea. Jean akaanza lala kumigulu ya Yesu, akasema ce que j'ai attendu, acha niguse. Akalala kumigulu ya Yesu, aligusa. Jean aliservi kumikate yenye itengenezwa mbinguni.
Aligusa, akashuhudia. Ndio mwenyewe anatuambia sasa, ce que nous avons entendu, ce que nous avons vu et que nos mains ont touché concernant la parole de Dieu. Neno la Mungu liko na miguu, analigusaka. Mwenye agusa neno la Mungu, acha nimwambie usiogope, uliguse na wewe. Gusa neno la Mungu.
Amen.
Ndio maana huyu mama alikuwa anatoka damu, hakusikia tu, hakubakilia kusikia tu, lakini alikata hatua, akaenda, akagusa na akapona.
Amen. Amen. Amen.
Aligusa. Kama usiki yake, itakuwa kugumu sana kuona miujiza. Ndio maana tunaweza kuwa mkanisa moya, mimi nabarikiwa, wewe ubarikiwe. Mie masikio yangu ilikuwa souple, ilikuwa souple, ilikuwa souple. Nisibadanganye, kuko watu mkanisa, haiko hii tu. Akinipigia simu iko na shida, hata nilikuwa kubugali na nyama ndatia pembeni, mimi naenda ona ule mtu juu anagusaka Mungu
Amen.
mwenye aguse. Sasa tunavua unauza vitu unaenda una nani, kazi ya Mungu iko wewe, tunasema tutawaonea nao, tutawaonea nao. Hawezi nionea mie, hawezi nionea. No, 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 no. Hii haiko œuvre ya mtu. Hii haiko œuvre ya mtu. Biblia inasema mulika, aseme kulikuwa centenier moya alikuwa na mtoto wake, akamwambia, niliposikia, après avoir entendu parler de Jésus, tout commence par attendre. Watu hawasikie, biko tu pale, tuko tu balikwambia hizo miujiza, babarikiwe ni vyao, babarikiwe ni vyao. Usikaze na wewe ukate hatua umuone au kumgusa. Eh? But les gens pensent que kama unaamini ukaamini niko na intérêt gani? Kama unaamini Kristo iko na intérêt na wewe uko na intérêt. Vyenye mimi niko napigania hapa ni kutangaza habari njema juu nivikwe taji. Basi. Sasa mimi nakuonesha Kristo, jikaze. Ukija sikia acha, acha. Acha, ukisikia acha. Hakuna mtoto mwenye ana miaka hii ni moto, kisha alete mkono atie mkono, alete mkono atie mkono moto. Ule mtoto utamwita nani? Utamwita nani? Acha, acha. Sasa takunasa hapa, sasa takunasa hapa. Hata kama hawakunase, haujui kama Mungu iko naona. Na usiku anaonaka na mchana anaonaka. Acha niache njia zangu mbaya, nimgeukie tena Mungu. Nikisha sikia. Aliposikia akafanya. Aliposikia alifanya nini? Hakuna kitu kingine kinaleta huzuni sa watu wenyewe wasikie Mungu wao. Israeli wakati yenyewe Mungu alikuwa anawaambia hawasikie, alikuwa anawaacha. Lakini Yesu hata atusikie, atatuhubiri leo, mwingine mhubiri kesho atakuya, na kesho yake mwingine anakuya. Yesu hawezi tuacha hata siku moja. Hata watu wanatuacha, lakini yeye hawezi tuacha. Masikio yako iko wapi? Masikio yako iko wapi? Mbona uko unasikia sikia tu habari za mtaani? Hausikie maneno ya Mungu. Mungu iko anasema na wao kama hivi mchana. Bengine Mungu iko ananionyesha kwamba iko anasema na hapo mndoto. Mema napuuzi zile ndoto. Usipuuzi. Yenye Mungu atakwambia fanya ufanye.
Wasikie maneno ya Mungu au neno la Mungu liko kwetu kama sauti ya kidogo. Mwenye ataisikia ndio mwenye ataokolewa. Ndio mwenye ataokolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilipenda hii asubuhi, hata mchana, hii asubuhi mwenyewe ana comprendre na kuelewa ya kwamba masikio yake ilikuwa mbali, hayasikiaka au hasikie tena sauti ya Mungu, akuye hapa mbele tuombe naye. Jambo la kwanza ni kuamini. Nikodemo alimwendea Kristo usiku. Wewe usisione hauko grand plus que Nikodemo. Adi Nikodemo alikuwa docteur wa loi, lakini alimwendea. Inamisha kichwa yako basi. Mimi naita wale wenyewe banapenda kuanza sikia Mungu, benye abayaamini, mwenyewe aamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Yesu Kristo ndio mwenyewe anaturudishia tena uhai. Yesu Kristo ndio mwenyewe anafungua masikio yetu usiku kama vile mchana. Kama huyaamini, muda njoo huu. Kesho ni le 12, pengine hautafikia le 12. Karibu sana kama huyaamini bandugu. Kama wewe hauyamwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako,